Hapa Tanzania tuna makabila zaidi ya 120, lakini kuna kabila moja ambalo lina watu chini ya 1000, na kabila hilo linaishi pembezoni mwa ziwa Eyasi, na kabila hilo ni Wahadzabe. Hadzabe ni watu waishio porini, hasa pembezoni mwa mbuga. Necha yao ni kutoka sehemu za Afrika Mashariki. Inafahamika miaka mingi iliyopita walikuwa wakiishi Kenya, lakini kutokana na kuhamahama wakajikuta wanasogea sehemu za Tanzania, na pia ni moja kati ya kabila linalotumika kama kivutio cha utalii. Hadzabe wanaishi kaskazini mwa ziwa Eyasi mkoani Arusha, ndipo makazi yao maalum kwa sasa, ambapo wako chini ya 1000. Lugha yao ni tofauti na lugha ya Kibantu. Wao hawaongei maneno, ila wanatumia ishara na alama za kugonga ulimi, mfano tik, tok, tod, tok, na hii lugha huitwa Hadzane. Hadzabe huwa hawalimi mazao sana, na ule msemo wa kilimo ni uti wa mgongo kwa Wahadzabe umefeli kabisa. Mara zote hutegemea kuwinda wanyama, na huwa wanawinda wanyama kama vile nyani, swala, lakini pia hula nyoka kama vile chatu. Hadzabe kama Wachina tu au tu Wakongo, hamna nyama wasiokula. Na cha kushangaza zaidi, Hadzabe hawana dini maalum za kusali kama Wakristo ama Waislamu, bali wao wanaamini sana katika asili yao binafsi na wanaamini katika Epeme dance. Hii inaonyesha uhusiano kati ya wanaume na wanawake na hufanywa muda wa usiku. Hadzabe hapo nyuma walikuwa hawana historia ya kuzikana. Walikuwa wanaamini mtu akifa basi hiyo sehemu ina gundu, na adui yao mkubwa alikuwa Msela Toi aka Mastafisi. Mfano, mtu alipokuwa akiumwa, wale wengine hushtuana na kuandaa mizigo yao kimya kimya. Halafu ikifika usiku wanamwekea mgonjwa asali na vyakula vingine, halafu wao kimya kimya wanaondoka. Mgonjwa akiamka ile asubuhi atajikuta yuko peke yake. Sasa akiweza kusurvive akajihudumia akapona, huwafuata wenzake, ila akifeli basi huwa ni mali ya fisi. Na asali ndiyo chakula chao pendwa kwa Wahadzabe, tena ile mbichi. Hapo wako mawindoni kama kawaida, wamekuta mzinga wa nyuki na wameanza kupiga kolabo bila kunawa mikono, mpaka imebidi nyuki waulizane, huku wakiwa hawaamini kinachotokea kwamba miba yao ni kama busu kwa Wahadzabe. Endelea kufuatilia Jofinfotv. Soon tutakuletea sehemu ya pili ya Wahadzabe, na usisahau kusubscribe Jofinfotv kwa habari zinginezo. Asante.